Mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, kuelekea kwenye pambano kubwa kabisa, pambano la kimataifa la usiku wa mabingwa tarehe 26 Disemba 2022 hapa jijini Arusha. Nipo hapa stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani na maeneo mbalimbali ya hapa jijini Arusha, na nimekuja kuzungumza na miongoni mwa wafanyabiashara, wasafirishaji bodaboda pamoja na wakazi wa eneo hili kuelekea kwenye pambano hilo. Kumbuka Mandonga Mtukazi atakuwepo na kwa namna moja ama nyingine pambano kuu ni kati ya Mfaume Mfaume dhidi ya Pialari. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Abu. Nipo hapa na miongoni mwa mabodaboda ambao wanafanya shughuli ya usafirishaji kwa abiria ambao wanatoka sehemu mbalimbali jijini Arusha na Tanzania kwa ujumla, na kwa namna moja ama nyingine wataweza kuzungumza pambano wao wamelipokeaje na fursa za uchumi hasa kwa upande wa usafirishaji wao wanazionaje kupitia pambano hili la kimataifa. Tuanze na majina yako.
Naitwa Joseph Patrick.
Joseph, bila shaka ni mfanyabiashara mkazi wa eneo hili la Arusha. Pengine ujio wa pambano hili la kimataifa wewe umelipokeaje?
Pambano sisi tumelipokea vizuri, tutakwenda kuangalia na mi naamini watu wengi wanatamani sana kumuona Mandonga Mtukazi live.
Pengine licha ya Mandonga kuja kucheza ama kufika kwa mara ya kwanza jijini Arusha, yeye mwenyewe amesema ana hamu ya kufika Arusha. Wewe umejipangaje sasa kumpokea Mandonga na pambano kwa ujumla?
Mi nadhani kujipanga kwangu ni kufika tu eneo husika, kusapoti kile anachokifanya, itakuwa bora zaidi.
Na una lipi sasa la kuambia Watanzania kuelekea kwenye pambano hilo?
Watanzania na zaidi kwa mkoa wa Arusha ni watu tu wajitokeze waangalie michezo ya ngumi. Mi nadhani ni burudani tu kama burudani zingine.
Shukrani sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni Joseph miongoni mwa bodaboda ambao anafanya usafirishaji katika eneo hili la stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoani na maeneo mbalimbali hapa jijini Arusha. Amesema atafanya awezavyo ili mradi aweze kufika sehemu ya tukio Arusha pale AICC. Nipo na bodaboda mwingine, tuanze na majina yako.
Bwana, mimi naitwa Steve au Mpare.
Steve au Mpare, bila shaka pambano umelisikia. Wewe kama Steve umejisikiaje kwa mara ya kwanza pambano kubwa la kimataifa linakuja Arusha? Unajisikiaje?
Ya kwanza ni furaha sana na tunasubiri kwa hamu sana maana tunampenda Mandonga yani kifupi.
Mandonga unampenda?
Ya.
Pengine kipi ambacho kinavutia? Pengine ni kipi kinachokuvutia kutoka kwa Mandonga?
Staili yake ya upiganaji na pia yuko vizuri, sema ni michezo tu anatokea kupoteza, lakini yuko fresh sana. Kwa hiyo tunamsubiri kwa hamu sana.
Sasa Mandonga anakuja na pambano kuu ambako anacheza Idi Pialari na Mfaume Mfaume. Bila shaka hao mabondia unawasikia. Karata yako unaitupa kwa nani?
Baba ni Mfaume, yuko vizuri baba.
Mfaume.
Mfaume.
Kwa nini Mfaume?
Kwa vile yuko bora sana.
Au sio?
Mimi lakini
Kuambia mashabiki wa Masumbi Arusha hapa kuelekea
Kiukweli kwanza watu wa Arusha tunapenda sana ngumi. Yaani hicho ni cha kwanza, tunapenda sana ngumi na yani tumeipokea vizuri yani.
Au sio?
Tunasubiri hiyo siku.
Poa. Na mtazamaji, huyo ni bodaboda mwingine ambaye amesema yupo tayari kulipokea pambano kubwa la kimataifa hilo la Arusha AICC, Mandonga Mtukazi ndani, Mfaume Mfaume, Idi Pialari. Tupo na bodaboda mwingine hapa, tuanze na majina yako.
Ya, mimi naitwa Ken Dani, ni bodaboda wa kijiwe cha Makaburini stendi kubwa.
Pengine wewe ukiwa kama bodaboda, pengine unaona fursa gani imejitokeza hasa kuelekea kwenye pambano hili la kimataifa?
Bwana, kwanza mimi naona ni fursa kubwa sana kwa vijana wa Arusha wanaotamani kuwa siku moja kama mtu kama Hassan Mwakinyo, aiza Mfaume Mfaume. Ni nafasi kwao kwa sababu ni chance ambayo wanaweza wakaitumia na kufikia level hiyo. Cha pili ni fursa pia ya kiuchumi kwa jamii kwa sababu kunakuwa kuna mkusanyiko wa watu tofauti tofauti, na ni nafasi pia kuwashuhudia mabondia wetu kwenye mkoa wetu wa Arusha wakiwa na mapambano. So kwetu tunaona kama vile ni fursa.
Licha ya Mandonga Mfaume Mfaume Idi Pialari kucheza ama kuja huko Arusha kupigana, nyie wana Arusha mnampandisha mmoja wa mabondia ambaye ni Shaban Ndaro. Una lipi la kumwambia katika kuhakikisha anaiwakilisha vyema Arusha?
Bwana, pambane na kila kitu ni nia, so aweke nia kwenye kazi yake aliyoichagua, atafanikiwa ishara.
Au sio?
Yeah.
Shukran sana. Na mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time Media, hao ni baadhi ya bodaboda ambao wanafanya shughuli zao za usafirishaji katika eneo hili la mabasi ama kituo kikubwa cha mabasi yaendayo mikoani na maeneo mbalimbali hapa jijini Arusha. Wamesema wapo tayari kumpokea Karim Mandonga, kumpokea Mfaume Mfaume, Idi Pialari, bila kumsahau wa nyumbani kwao Shaban Ndaro, bila kusahau kulipokea pambano kubwa la kimataifa La usiku wa mabingwa ambao litaenda kuchezeka Arusha pale AICC tarehe 26 Disemba 2022. Mimi naitwa Hamadi Kombo na kusihi usiache kushuhudia pambano hilo la kimataifa la usiku wa mabingwa, wala usiache kusubscribe, kulike, kushare kupitia Jemedari TV. Instagram tunapatikana kama Official Peak Time. Acha nyeshe usiku wa mabingwa.